Waarabu wanasema tahta shajara, niko chini ya mti katika mataifa yao. Muda si mrefu kwa uwezo wa Mungu nitamaliza ziara yangu katika taifa hili la Kiarabu, na kwa uwezo wa Mungu naamini nitaelekea salama katika jiji la Dar es Salaam. Tunamwomba Mungu ajalie hivyo ili tuweze kufika salama na tuweze kuendelea na harakati zetu salama. Jana nilipata klipu au video fupi ina ujumbe aina mbili kwangu. Binti yule na kijana yule walikuwa binti anamshika mkono mwanaume akimwambia twende ukanipe huo ukimwi. Siku hizi watu hawaogopi ukimwi kwa sababu dawa imepatikana. Meseji hii kwangu mimi ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, kazi niloifanya inawezekana imekuwa maarufu, imejulikana, na watu wanafurahia na watu wanaanza kuona tuna kila sababu ya kuwa huru kwa sababu jawabu limepatikana. Lakini kabla sijaenda huko, lazima nikujulishe kitu kimoja. Nchi zetu za Afrika, kwa sababu ya kutopata uhuru wa kiakili, uhuru wa kiuchumi, bado hawajawa na uwezo wa kuzungumza au kuwa na misimamo madhubuti kama aloanza kuasisi John Pombe Magufuli. Rais wa namna hiyo atapigwa vita ndani ya taifa lake, atapigwa vita nje ya taifa lake, kwa sababu daima wazungu wanataka kuona Waafrika wanaendelea kutawaliwa kwa kila hali, na ndiyo maana wametupa elimu ambazo hazina maana, na sina maana ya kuzibeza taaluma zao, na nitakubalika kuwa hazina maana kwa sababu tuna wasomi wengi wamemaliza vyuo vikuu, lakini ndio walalamikaji wakubwa wa kukosa ajira na kukosa kubuni mbinu au kazi za kufanya. Nikisema hazina maana, maana ya kwanza ni hiyo, kwa sababu mtu anayeelimika hujiweza kujisimamia na kujiongoza kwa sababu tayari ameshakuwa na taaluma. Sasa wasomi wengi wa Afrika hawana taaluma, kwa maana hawajaelimika. Ninamaanisha hilo, na huo ni ukweli. Hata kama najua sio kila ukweli unasemwa, lakini hili ni lazima tuliseme.